Mpya ana vituko, jamani, mpangaji mpya muone anavyojishaua.
Hey, mshua, iki tena ni nini?
Nini kuhusu nini? Mbona sikuelewi?
Mshua, unataka umbemende mtoto wetu kweli? Unafanya vitu kama hivyo?
Kwanza imekuwaje unakuja hapa bila kuitwa na uniform? Vipi wewe?
Kwa mimi kuja hapa mpaka niitwe. Akati hapa ni kwa mpenzi wangu, unakuja muda wote naotaka, alafu ni baba wa mwanangu.
Wewe unatakiwa ufuate utaratibu. Nilishakwambia huwezi kuja na uniform hapa, ni shida. Kwa hiyo kila mtu ajue kama unadili na mimi na hizo uniform. Wewe unataka kunitafutia matatizo?
Alafu malaya wa nini, achana nao, baki na mimi tu mpenzi wangu.
We koma, we. Nani malaya? Nani malaya? We nitakubabua we mtoto, nitakubabua. Mimi sio level yako dada, upo. Wewe saizi unatakiwa shule au unahisi mndani ukiingia humo unafundisha tuition? Jiangalie we mtoto, nenda kasome huko. Ah, mambo ya watu wazima upo. Ha, na bado.
My dear, wewe nenda. Pesa yako ile tulikubaliana 500,000 nitakutumia kwa njia ya simu. Siwezi kukupa hapa saizi.
Naomba basi hela nauli.
Unasemaje?
Hela nauli.
Utatumia boda. Sawa. Amina, iufikie wakati basi uelewe. Mimi nimekwambia nimetoka kufanya muda sio mrefu kwa ule msichana.
Ufanye usifanye, na mimi nimekumisi pia. Kwa kama umefanya na wewe, mimi huwezi kufanya na mimi.
Siwezi.
Kwa nini bana, tuende hivyo? Mshua, twende. Ah, bana, twende.
Mimi siwezi.
Wewe. Twende.
Karibu mwanangu.
Asante mama. Shikamoo.
Marhaba.
Yuko wapi mke wangu Stella?
Katoka muda sio mrefu kamsindikiza rafiki yake kupeleka hela ya Asa. Baba, mimi nilikuwa tamani sana ujio wako huu. Na nilikuwa namwambia mkeo siku zote, naambia mimi namhitaji mumeo. Kwa sababu ninavyojua sheria ya ndoa, mtoto wa kike akitaka kwenda kwao lazima mume utoe taarifa kwamba mama, mke wangu anakuja hapo, atakaa muda fulani ataondoka. Atamfuata au atarudi nyumbani. Lakini yule amekuja kwangu bila taarifa. Namuuliza umeachwa? Hapana. Umekuja kwa misingi ipi? Wewe nimekuja nikae siku mbili tatu mimi niondoke. Nikajua huyu asije akawa ameabananga kule. Nikamwambia basi mimi namhitaji mumeo hapa. Wewe mume wangu mama hawezi kuja, ana kazi, anatoka saa 11 arudi sijui saa 5 usiku. Nikasema hapa kuna ulakini hapa, kuna kitu hapa. Sasa nitapataje ukweli mpaka ni yule mwanaume nionane naye? Kwa hiyo kitendo cha wewe kuja hapa mwanangu, mimi nimemshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, kuna kitu nitagundua.
Ni kweli mama. Kwa yale aliyoyafanya binti yako, ni ngumu yeye kukubali mimi kuja hapa, kwa sababu anaamini kama nitakuja yale yote aliyoyafanya yatajulikana. Mama, mke wangu Stella amenikwaza sana. Amenifanyia jambo ambalo halistahili mimi kufanyiwa. Stella amejihusisha na mahusiano ya mwanaume mwingine.
Unasema? Stella mwanangu? Mbona sikumlea hivyo mimi huyu?
Katika masiku kadhaa yaliyopita, mke wangu aliwahi kuniambia kwamba huku nyumbani kuna tatizo.
Ni kweli mwanangu, tulikuwa tunauguliwa.
Kwa hiyo baada ya hapo ilibidi tu tupangishe mtu katika ile nyumba yetu, kwa sababu sikuwa na hiyo pesa ya haraka. Tulifanikiwa kumpata mpangaji wa kike na tukapata kile kiasi cha hicho pesa alichokuwa anakihitaji, tukatuma huko. Lakini baada ya muda tukaja tukagundua kwamba yule mpangaji ambaye tumempangisha pale nyumbani kwetu alikuwa na tabia chafu zisizokubalika katika jamii.
Huyo mpangaji mpya ana vituko, jamani, mpangaji ona sasa anavyofanya. Huyo mpangaji mpya ana vituko, jamani, mpangaji ona sasa anavyofanya. Huyo mpangaji mpya ana vituko.
Kuna mtu?
Kuna mtu.
Ah, baba mwenye nyumba. Oga haraka, mimi nataka niwahi.
Oga haraka, mimi nataka niwahi. Vipi baba mwenye nyumba, mbona kicheko?
Hamna. Unawahi unakimbilia wapi na wewe?
Naenda kazini kwangu mwenzio, oga haraka.
Hivyo ulivyo mke wangu hajakuona.
Hata hajaniona, kwani unamuogopa? Au mnaoga wawili huko ndani?
Hamna, niko mwenyewe tu, niko mwenyewe tu.
Mbona unachelewa?
Niko peke yangu.
Au nije tuoge wote?
Mpangaji mpya una mambo
Hivi vitu vya kawaida baba mwenye nyumba.
na unaonekana unayaweza.
Usiniambie mke wako hayawezi. Mke wako hayawezi.
Mke? Nani ana mke?
Wewe si una mwanamke. Ile siku nilipokuja kupanga hapa mkanisanisha mkataba ukaniambia huyu ni mke wangu. Au umesahau?
Ah, ni mke wangu ila sio kivile.
Kwa hiyo hata mimi naweza nikapata nafasi yangu inaweza ikawepo. Naweza kupata nafasi.
Unajua unanipa majaribu wewe. Uwe mpangaji mpya wewe.
Hey, baba mwenye nyumba huyo. Una baya.
Ana vituko. Jamani mpangaji,
Au unaoga na mkeo? Hebu ngoja nikuchungulie.
Hamna bwana. Subiri bwana wewe.
Oga basi haraka. Au nje tuoge wote. Maana naona kama unanichelewesha fulani hivi.
Hamna bwana. Wajua nini mpangaji mpya? Natamani wajua hivyo unavyofanya mimi mwanaume ujue.
Mimi niko tayari niingie. Unamwogopa mkeo?
Mbona unasimama hapa na kati unajua humu ndani kuna mume wa mtu?
Hapa kuna vyoo viwili. Kuna bafu mbili hapa. Mimi nasubiria amalize kuoga na mimi nioge. Hiyo ni shida.
Yaani kumbe ndo huna adabu kiasi hiki.
Mimi sina adabu au wewe?
We jinga, fanya haraka utoke huko.
Namalizia mke wangu, nakuja.
Baba mwenye nyumba, oga haraka. Huyu mfano wa mwanamke hapa nje anakusubiria. Mwanamke mwenyewe kakomaa huyu hatari. Sasa ulimpendea nini?
Mke wangu usimsikilize fitina huyo.
Fanya haraka utoke.
Naoga.
Fanya haraka.
Haya.
Bado tu.
Namalizia mke wangu.
Baba mwenye nyumba una hatari.
Aya, toka.
Mwanamke mwenyewe ndo huyu.
Toka bana.
Natoka mke wangu, natoka.
Nikusaidie mwenyewe. Dada jishikilie.
Mpangaji mpya ana vituko. Jamani mpangaji.
Kutokana na tabia hiyo aliyoionyesha yule mpangaji wetu, kiukweli mke wangu alishindwa kuvumilia, maana aliamini kwamba labda ingetokea siku na mimi ningeingia kwenye mitego ya yule binti.
Hivi mume wangu, hem, tuwekane wazi. Kabla ya wewe kumleta huyo mpangaji humu ndani, ulikuwa unamfahamu?
Sasa mke wangu mimi nimfahamie wapi huyu mtu? Si ndio sote tumemuona hapa hapa kaletwa. Lakini haya yote mke wangu umeyataka wewe. Mimi nilikuwa sitaki mpangaji kwenye nyumba yangu, lakini umeniforce mpaka kaja mpangaji. Haya, tutafanyaje sasa?
Jinga, mimi nina ombi moja. Ninaomba umrudishie huyu dada kodi yake, ahame humu ndani.
Kodi? Mimi sina hata sense 5. Hiyo hela naitolea wapi sasa hivi? Lakini mke wangu, wewe pesa yote si umechukua wewe?
Ndiyo, nilichukua hela yote, mimi tayari nimeshatuma nyumbani, na hapa bado nadaiwa kama shilingi 40,000.
Hatuna jinsi ya kufanya. Na hiyo 40 ikiwezekana tumkope tena naye atukopeshe pia.
Baba mwenye nyumba, mimi ndo natoka hivyo. Nadhani nitachelewa kurudi. Naomba nikichelewa nifungulie mlango. Na kama utakuwa umelala, naomba uniwekee namba yako ili.
Mpangaji mpya ana vituko. Jamani mpangaji, Ona sasa anavyofanya. Huyo mpangaji mpya ana vituko. Jamani.
Sikukataa, lakini kama mimi ningekuwa na pesa mama, tulikuwa na haja gani ya kumpangisha? Nikamwambia mke wangu, kwa sasa we unajua hali yangu, sina pesa, lakini hebu vuta subira, Vumilia, baada ya masiku kwenda, Mungu atatunyoshea, tutapata pesa, tutampa pesa yake, atahama, na wewe mke wangu utabaki na amani kwenye nyumba yako. Mke wangu hakutaka kunielewa. Mwisho wa siku alinitamkia maneno mabaya kabisa. Yaani mama, kuna masaa matatu sijakuona nyumbani. Hebu kwanza niambie mke wangu, unatoka wapi?
Kitu gani unachokiuliza wewe wakati wewe ndio chanzo cha haya yote yanayotokea?
Chanzo? Mimi nimesababisha nini? Ina maana mimi ndo nilokubibirisha huko?
Wewe si ulikataa kutafuta kodi ya yule dada aondoke pale ndani kwangu, na nikakuambia kabisa mimi nitatumia wanamke wangu nitafute pesa yake huyu dada aweze kutoka ndani kwangu ili niwe na amani. Kwa hiyo naomba uniache. Na katika kipindi ambacho jinga unatakiwa uniache, usinisemeshe, ni hiki kipindi, kwa sababu haujui ninapitia maumivu kiasi gani.
Hey, mke wangu. Halafu hizi kauli zako za kishujaa shujaa hizi unazipenda sana kuzirudia rudia mbele ya masikio yangu. Hivi unamaanisha nini wewe mke wangu unaposema kwamba utumie wanamke wako upate hela? Unaipataje huo wanamke wako unautumiaje ili upate hiyo hela?
Niache nihangaike ninavyohangaika mimi ili nipate kodi ya yule dada aweze kuondoka ndani kwangu niwe na amani.
Hicho ndicho alichoniambia mama, kwamba kama mimi sitaki kumlipa yule mpangaji akaondoka, yeye ataitafuta pesa kwa njia anayoijua yeye, ikiwezekana hata kutoa utu wake ili apate hiyo pesa. Basi baada ya pale mke wangu akaanza kubadilika, simuelewi. Mara akiondoka nyumbani anakata masaa 4 5 hayupo na sijui kenda wapi. Mara nakutana naye njiani, mke wangu anakimbia, yani haeleweki eleweki. Mwisho wa siku yule mpangaji alikuja akanifungukia.
Baba mwenye nyumba, naona mkeo sasa anakoelekea ananichokoza. Yaani anatumia nguvu kubwa kutafuta kodi yangu. Mpaka jana ananiingilia kwenye mambo yangu binafsi. Anakoelekea, ehe, anamchokoza Bea.
Unajua mimi nashindwa kukuelewa we kila siku. Siku zote maneno yako ndo hayo hayo unayakatakata tu. Hebu funguka niambie ni kitu gani ambacho wewe kimesababisha mimi uniweke hapa?
Yaani mke wako mara kibao sana alikuwa ananiambia, ho, usimwambie mume wangu, iwe siri, sisi ni wanawake tutamaliza, ila nimechoshwa. Mke wako ametembea na mwanaume wangu mimi, nikimaanisha kwamba mke wako kaenda kufanya mapenzi na mwanaume wangu ili apate kodi anirudishie mimi niweze kuhama pale. Sasa ananichokoza.
Huyo mpangaji mpya ana vituko.
Unasemaje wewe?
Ndo hivyo. Wewe uamini, usiamini ni wewe. Uchukulie masiala, uchukulie sio na kutania, lakini mimi ndo nishakwambia. Mke wako tunakoelekea. Ukikuta ugomvi pale nyumbani, basi usishangae kwamba hiki kinachofanya mgombane ni nini? Chanzo ni hiki. Kafanya mapenzi na mwanaume wangu na bahati mbaya sasa pesa hata hajapata.
Wewe ujue unayemzungumzia ni mke wangu?
Usinikaze ubongo, ukweli ndo huu.
Huyo mpangaji mpya ana vituko. Jamani mpangaji, Huyo mpangaji mpya ana vituko.
Ona sasa anavyofanya.
Kiukweli mama, nilipatwa na hasira, niliumia moyoni. Mke wangu niliyempenda, niliyemheshimu, leo hii ananifanyaje kitu kama hichi kwa sababu ya thamani ndogo kabisa. Haya sasa ameenda kufanya hayo mapenzi na huyo mwanaume ili apate hiyo 360,000 tumrejeshee yule mpangaji. Mwisho wa siku kakopwa tu. Ameishia kujidhalilisha tu na kujivua utu wake.
Kwanza baba, pole. Hawa watoto wetu wa 2000 hao wana changamoto sana. Hapa ni subira tu imekosekana, lakini yule angekuwa na subira ya kukusubiri wewe mme wake upate ile hela umkabidhi, hayo yote yasingetokea. Na watoto wa kike hawapendagi kuwa na subira, wanapendaga kwenda shortcut. Hiyo ndio shida yao, na ndipo wanapokwama, na ndoa nyingi zinaharibika kwa staili hii, kwa sababu mume anapomwambia kwamba mimi sasa hivi sina hela, anatafuta shortcut, na ile shortcut ndio maana ndoa nyingi sasa hivi zinavunjika kwa sababu ya kutafuta shortcut. Lakini angekusikiliza wewe mumewe, akawa na subira ya kusema ngoja nimsubiri mume wangu apate, haya yasingetokea, msingefikia hapa mlikofikia. Hapo umetumia busara mwanangu.
Lakini maadamu umeniambia ukweli na mimi nimeujua ukweli, niache mimi nitashughulika naye. Hili nitalimaliza mwanangu. Wala usijali maadamu limeshafika kwangu. Na ndio maana alikuwa hataki kunipa nafasi ya kukutana na wewe. Alikuwa anarukaruka tu kama bisi kwenye kikaango.
Mimi naomba umdadisi Stella akwambie huyu mwanaume aliyefanya hayo ni nani. Nahitaji kulimaliza hili mama, ili niishi na mke wangu kwa amani. Kitu pekee ninachokihitaji kukijua kwa sasa ni huyu mwanaume aliyemlala mke wangu.
Sasa mwanangu, ukishamjua ndio huyu hapa. Huyu ndio alolala na mkeo. Wewe huoni kama unapata kesi ya kuua wewe?
Hapana, mimi siwezi kuua, ila kile alichokifanya kwa mke wangu nitakifanya kwake.
Mtume!
Huyo mpangaji mpya jamani, mpangaji huyo mpangaji mpya jamani, mpangaji mpya muone anavyojishaua, muone anavyojibinua, nyumba nayoishi amani hakuna kabisa, mama mwenye nyumba ndo hamtaki kabisa.
Ana vituko. Ona sasa anavyofanya. Ana vituko.
Ona hapo hapo vibweka, baba mwenye nyumba na yeye anacheka, kumbe anamdangia,
Baba mwenye nyumba naye, baba mwenye nyumba naye, baba mwenye nyumba naye.
kumbe anamdangia. Huyo mpangaji mpya jamani, mpangaji huyo mpangaji mpya jamani, mpangaji huyo mpangaji
Ana vituko. Ona sasa anavyofanya. Ana vituko. Ona sasa anavyofanya.